Yes, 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 karibu tena katika Bongo Fresh TV. E bwana, kuna mastori matamu kweli katika channel hii. Unachotakiwa ni kusubscribe tu upate utamu na uondo mtamu sana ulio ndani ya story hizi katika Bongo Fresh TV. Vyote unavikuta ndani ya channel hii ya Bongo Fresh TV, ni fresh kwelikweli. Na hata sasa tunaendelea na story yetu ya Usiku Mzuri sehemu ya 9. Story ambayo ni ya kweli lakini ina mafundisho mengi tu mazuri. Tunaona kabisa kwamba mahali tulipoishia kwamba Frenki ambaye alitoa wazo la kukata ule mti na wenzie wakapata kuvuka wale majangili wenzie, na hatimaye huku upande wa pili walikuja kukutana Daudi na Tausi. Lakini mbali na yote hayo, pamoja na purukushani zilizotokea, Daudi na Tausi waliruhusiwa kuvuka. Mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Frenki aliwaangalia sana na akamwita yule bibie, akamwita Tausi, akamnongoneza. Lakini alipomnongoneza Tausi alionekana kwamba kukataa kwa kichwa na akajinasua kwa yule kijana, akatoka mahali pale, akarudi, wakaanza kuvuka. Daudi alimwangalia lakini hakumuuliza chochote, wakaanza kuvuka. Daudi alikuwa mbele, Tausi alikuwa nyuma. Wakiwa wanavuka, walikuwa wanavuka kwa tahadhari sana, kwa sababu ni mti mwembamba, mnazi mwembamba, lakini umbali futi 12 sio parefu sana, lakini panahitaji tahadhari tu kuvuka, kwa sababu ya yale maji yanatisha pia yanapopita. Wakiwa wanavuka hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ilikuwa karibu na mwisho hivi, Daudi akadondoka, akateleza moja kwa moja mpaka kwenye maji. Alipiga mayowe sana Tausi, mama, mayowe ambayo yaliwafanya hata wale kina Frenki ambao walikuwa mbali washaondoka, walikuja kushtuka kurudi pale, wanakuta mtu huyo anapelekwa na maji. Mayowe ya Tausi yaliposikika yakaomba msaada, jamani, unisaidie, saidie, saidia, saidia. Wale kina Frenki wakamwambia, wewe usipige kelele, mahali hapa si pazuri sana. Na makelele yako unaweza ukatukamatisha watu wengine. Lakini Frenki akaweka silaha pembeni, akavua shati lake, akajitupa. Na wakati alipojitupa, muda ule ule Tausi ambaye alikuwa kwenye mti pale akajikuta naye akajiachia, akadondokea kwenye maji. Lakini Frenki aliwahi kumdaka, akamweka pembeni, akamwambia, binti, mimi ninaenda kumwokoa mumeo, uniambie kwa sharti moja tu, usipotaka siendi. Mimi nimekuelewa sana kama nilivyokunongoneza. Je, utanipa au haunipi? Binti akawaza mara mbili, akawaza mara tatu, akamuona mumeo yule amezama, ameibuka. Akamwambia, fanya chochote, mimi nitakupa chochote, lakini namhitaji mume wangu hapa. Basi yule binti kwa sababu naye alikuwa hawezi kuogelea, akatolewa kwanza, akawekwa upande wa pili, na Frenki akahakikisha kwamba anampata yule Daudi. Na wakati wanaenda tu majira yale yale, kumbe mto ulikuwa una mamba. Akamuona mamba ambaye alikuwa anakuja kwa kasi sana, lakini hatimaye kwamba Tausi alipoliona lile aliamaki kweli kweli, akapiga mayowe, lakini Frenki akafanikiwa kumpata yule mtu na akawahi kutoka naye haraka sana. Kwa hiyo mamba hakuwahi kupata chake. Wakakaa ng'ambo ya pili, wakajaribu kumwangalia Daudi ambaye alikuwa amezidiwa na amepoteza fahamu, wakajaribu kumkamua kamua sana, wakampiga na mchanga na hatimaye akaanza kutapika maji, fahamu wake ukiwa unarejea, akatapika maji mengi sana, lakini yalilegea mno, alilegea sana. Frenki akamwangalia Tausi akamwambia, sikiliza Tausi, najua unampenda sana mumeo, ila hapo unachotakiwa kufanya kwamba huyu anahitaji dawa nyingine. Pamoja wewe naona ni mtu wa dawa, lakini inawezekana hiyo dawa usiijue. Twende nikakuoneshe mti uje, utapondaponda na mawe utampa mumeo huyo atakunywa na maji haya. Akishakunywa atapata nguvu tena, mtaendelea na safari. Najua mnaenda mahali pazuri. Tausi alisita kidogo, lakini ikabidi aliposhikwa mkono ikabidi aende. Baadaye kidogo yalionekana ni mayowe kidogo, kama sauti ya mibishano bishano ya Daudi na Tausi, lakini haikueleweka mibishano ya nini ya Daudi na yule Frenki, lakini hatukuelewa ni mibishano ya nini. Na hatimaye baada kama dakika 40 Tausi alirudi kutoka kule walipoelekea akiwa ameshika baadhi ya majani. Na aliporudi pale alisikitika sana, aliumia, aliangalia, alilia sana machozi. Na kumbe aliona kumbe bado pamoja tuna kazi ngumu ya kuvuka tena, kama mwanzo mpenzi wangu alidondoka, na hali hii alionayo itakuwaje? Alilia sana. Lakini wakati anahuzunika, muda huo Frank alikuja akamshika mkono, akamwambia usihuzunike, najua ambacho unahuzunika bibie. Akajitoa akamwambia, wala usijitoe kwangu, usinikasirikie, mimi nitambeba mumeo kumvusha mahali hapa. Kama niliamua kukusaidia hapa huwezi kuvuka na umeshaona kuna mamba. Basi akambeba wakati huo Daudi kwenye mgongo wake, Tausi akatangulia mbele, wakavuka mpaka kwenye mnazi ule, akavuka na hatimaye akawavusha ng'ambo ya pili, yeye akarudi. Ndipo wakati huo Tausi akachukua yale majani akayaponda, akachanganya na maji yale ya mto, akayachota kwa kiganja chake akampa anywe. Alipokunywa alionekana bado kuendelea kutapika, akatapika, lakini baadaye akaonekana kulegea kabisa, akapoteza fahamu. Akajaribu kumwamsha sana Tausi, akapiga mpiga kifuani, akajaribu kumwamsha sana, wapi. Akajaribu kuangalia upande wa pili, wale watu walikuwa shatokomea msituni. Akaangalia kushoto na kulia, hakuona msaada. Alilia sana katika kifua cha mpenzi wake Daudi, alilia sana, aliumia sana. Alipojaribu kuangalia paja lake, kuna damu zilikuwa zinachuruzika, sijui alijikata na nini. Akajaribu kufuta